Hasa Mheshimiwa Tulia na uongozi wote wa serikali CRDB tuwe wadhamini wakuu wa haya mashindano. Sisi benki yenu ya CRDB tunajali sana watu, tuna imani kabisa asilimia kubwa ya watu wote hapa ni wateja wetu, wana akaunti CRDB. Lakini kwa wale ambao hawana akaunti, hawana sim banking, gari letu liko pale linatoa huduma zote, kufungua akaunti, kuweka pesa, sim banking ambayo haijaunganishwa na simu akaunti. Kwa hiyo tunawashukuru sana hasa Mheshimiwa Dr. Tulia kuweza kuunganisha umati mkubwa huu, watu wanafanya biashara, tunaeleza uchumi, watu vikundi mbalimbali vimeshukuru hapa kwamba tujali elimu, lakini pia tutunze akiba, tutunze akiba zetu kwa ajili ya kuwasomesha watoto wetu. Tuna junior jumbo account ambayo ndio inatumika sana kwa kulipa ada za watoto. Usisahau kwamba unatakiwa uangalie maisha ya baadaye, kwamba baadaye nitafanya nini. Basi anza kutunza leo, kafungua akaunti CRDB. Asanteni sana. Tupo hapa kwenye tamasha la ngoma za utamaduni ambazo zimeandaliwa na Naibu Spika Tulia. Sisi benki ya CRDB tumekuwa ndo masponsa wakubwa, hasa kwa kujali mahitaji ya wananchi, mahitaji ya wateja. Tupo hapa hasa kwa ajili ya kuhudumia wateja wetu. Kwenye gari letu hapa kuna facility zote, kuanzia kufungua akaunti, huduma ya sim banking, huduma zingine zote mbalimbali. Kwa mfano juzi mkurugenzi mtendaji Dr. Charles Kimei amelaunch akaunti product mpya kwetu ya simu account, ambayo hiyo haihitaji mteja kuwa na account. Mradi tu na simu yako unaweza kuhifadhi pesa zako kwenye simu.
Maiki, maiki. Ndugu viongozi mbalimbali wilaya ya Rungwe, wilaya zote Busokelo, Kyela pamoja, tumesimama kwa heshima na taadhima mbele yenu.
Kwa maelezo zaidi, hii ni product mpya, inatakiwa na washauri wateja wetu waweze kutembelea matawi yetu ya CRDB popote pale yalipo. Nikizungumzia pia upande wa matawi yetu, CRDB na matawi mengi sana, zaidi ya 250 Tanzania na nchi za nje.
Kwanza napenda kutoa salamu za pongezi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kutuchagulia Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge Aison Tulia Mwansasu wa kata ya Bulyaga.
Tumefika mpaka vijijini, mpaka wilayani. Kwa mfano kama hapa Tukuyu tuna tawi letu liko hapa jirani linatoa huduma, tuna ATM, lakini pia tuna Fahari Huduma, mawakala wetu ambao wako kwa niaba ya benki.
Kwa kweli serikali imefanya jambo la hekima. Sisi tuliita Magufuli amechagua ndege wa amani, aya amechagua malaika.
Benki Kuu imewaruhusu, imewapa approval kwa ajili ya kuhudumia wateja wetu badala ya sisi, kwa sababu sisi tumeamua kufika mpaka vijijini, sehemu zote.
Kwanza napenda kushukuru viongozi mbalimbali mliowasili hapa, akiwepo mkuu wa majeshi aliyestaafu wa Kyela pamoja na viongozi mbalimbali katika safu ya watendaji wilayani Rungwe na mkoa wa Mbeya.
Hata mtu akiwa ziwani kule Ziwa Nyasa, akiwa Mwakaleli kule wanapo lima chai, hawezi kupata huduma. Lakini pia sim banking ndio ambayo inatuongoza zaidi, kwa sababu mteja akiwa Mwakaleli, akiwa Busokelo, akiwa Ziwa Nyasa, hahitaji kwenda mpaka kwenye tawi kuomba balance.
Kwanza napenda kumuinua DC area kamishna, rais wa wilaya ya Rungwe kwamba ametuhakikishia itifaki itaheshimiwa katika safu yake ya ulinzi na usalama.
Yaani wewe ni kuingia tu kwenye simu akaunti yako au kwenye sim banking unaomba balance, au kwa mfano kununua luku, kununua DStv, kununua muda wa maongezi.
Bila kumsahau Mheshimiwa Rais wa mkoa wa Mbeya, Mungu akusaidie akuweke chini.
Huhitaji kufuata benki, huhitaji kufuata unahitaji kuingia kwenye simu yako unanunua, basi una save muda mwingi ambao unapotea mara kwa mara.
Pili, narudi kwa Mheshimiwa mbunge wa Rungwe Magharibi Amon Sauli kwa misaada mingi aliyotoa katika kata ya Mtagata.
Benki yetu ni ya kimataifa, tuko Burundi, tumefika sasa hivi kule Zanzibar, Pemba, ambako juzi tumefungua tawi jipya.
Mheshimiwa Sauli ulimkabidhi ujenzi wa matenki, leo hii amejenga tenki kama ghorofa yako leo Chocheni.
Kuna washauri wananchi, wateja wote waweze kupata huduma katika benki ya CRDB.
Nitaanza na CRDB Bank, bank inayomjali mteja ulipo tupo. Tunawashukuru sana kwa yote mliotusaidia. Hii ni banki matata kabisa ambayo Wametusaidia sana kutufanya sisi tuweze kuwepo hapa uwanjani hizi siku tatu kwa msaada wao mzito kabisa, na wote hapa tuna amani na tumeweza kuwa vizuri kwa sababu yao. Tunawashukuru sana CRDB Bank.